Na kama njia moja ya kupiga jeki wanamazingira kutoka Kona Baridi katika eneo bunge la Kajiado Magharibi, Mwanasheria Mkuu Justin Muturi amesema kwamba kuna umuhimu wa wanamazingira hao kuwa na vitalu vya miche ili wajichumie riziki. Akizungumza kwenye hafla kukagua miche waliopanda mwezi uliopita katika eneo hilo, Muturi alieleza kwamba uhusiano mwema miongoni mwa wakazi na maafisa wa kutunza misitu umefanikisha shughuli hiyo. Wanamazingira wameunga mkono pendekezo lake la miche kutolewa katika eneo hilo ili kuwapa mapato.
We have many youth wale ambao wako na nurseries ambao wamejiekea, and so we expect them at least they support us by buying those trees and supporting us so that tunapata kufanya nini, kunufaika pia sisi. Tusifanye tu volunteer works, and also when we come, at least let them come up with something ambayo itakuwa ina support vijana, wakuja wakuwe motivated so that we keep on tukiendelea na mambo ya environmental conservation.
Vijana wengi wenye wako kwa hii kazi wenye waliselektiwa, and wengi walikuwa kwa mihadarati, drugs and substances, but sasa wametoka, sasa ni kazi wanafanya. And for sure tunasema asante sana kwa Bwana AG na ofisi yake kwa boost yenye wametupiga. Saa hii at least tunaweza at least tuko na pesa at least ya kujifaidi nayo. Tumeacha kuwa idlers home, you get.
Yes, indeed. Our collaboration with the Kenya Forest Service and the local communities has been great. In fact, the 500 that we have used to replant, the ones that have dried, have all been supplied to us by local community. This has been a very great collaboration between the State Law Office and Kenya Forest Service, as well as the local community. The fact also helped us do part of the spot weeding in some of the areas. But as you can see, we've also supplied our two drums and we are doing piping to ensure that even when there are no rains, we will continue watering the trees.